Ili kuwa na familia yenye afya bora na isiyokumbwa na magonjwa ya mara kwa mara, tumia unga wa mahindi kutoka Nurusembe wenye virutubisho na madini. Nurusembe ni wazalishaji wa unga wa lishe bora wenye madini wanaopatikana mjini Makambako mkoani Njombe. Wasiliana nao kwa namba 0784 680 453.
Naitwa Ngolo Malenya, ni mkuu wa wilaya ya Ulanga. Ulanga inafahamika kwa madini. Sasa katika ndani ya wilaya yetu tumekaribisha wawekezaji, wapo wachimbaji wadogo wadogo, lakini pia na wachimbaji wakubwa wakubwa. Lakini katika shughuli hizi za uchimbaji, basi tunaendelea kuwasihi wachimbaji wafate sheria, taratibu na kanuni za nchi kuhusiana na sekta yao ya madini. Lakini katika hayo yote sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pia kwa maana ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, tunahakikisha kwamba wachimbaji hao wanapopata mali lazima wafikishe kwanza kudeclare kwenye ofisi ya madini, alafu na taratibu zingine ziweze kufuata. Lakini katika taratibu hizo tukiendelea na kuhakikisha kwamba madini yetu hayatoroshwi. Leo tumeweza kukamata mwekezaji ambaye ni mzawa akiwa na expert raia wa nchi za nje, wameweza kutorosha madini kiasi cha kilogramu 2640. Ina maana hapo ni kama takribani kilo 2 sawa sawa na milioni 337 na laki 5. Kama mnavyoona hapa nimeshika gramu 2460 ambazo ni takribani sawa sawa na fedha milioni 337 na laki 5 ambazo hao wawekezaji walikuwa wanatorosha. Kwa hiyo nitoe wito kwa wachimbaji wadogo wote, sisi kama serikali tuko macho, hatuwezi kuruhusu ubadhirifu wa namna hii. Hizi ni mali za Watanzania. Mnapopewa leseni muwe waaminifu, na ndivyo hata Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anasisitiza, ili basi kuondokana na kero zisizo za lazima kwa mwekezaji au mfanyabiashara yoyote, awe mwaminifu tu kwa kulipa kodi, lakini pia kwa kufanya biashara ambazo zinaendana na sheria za Tanzania zinavyoelekeza. Kwa hiyo ndugu wananchi, pamoja na wawekezaji wote ndani ya Ulanga, lakini pia na Tanzania, tuwasihi mfuate sheria, taratibu na kanuni kuhakikisha kwamba mnafanya biashara zenu kwa usalama na kufuata sheria. Hapa tumekamata
Jina langu la biashara ambayo naifanya inaitwa Nuru Sembe, ambayo Nuru Sembe yenyewe ndio hii hapa ambayo unaiona. Na hapa nilipo ndo ofisini, panaitwa Green City. Karibuni sana kwa biashara yangu nzuri ya Nuru Sembe. Utaupata unga ambao umeongezwa virutubishi. Ni unga ambao anatumia mtu yoyote, familia nzima mnashauriwa kuitumia Nuru Sembe iliyoongezwa virutubishi. Okay, ofisi yetu ipo Green City ambapo ni mtaa huu wa kuelekea ni hapa Mbeya Road roundabout hapa chini kidogo ndo pana ukumbi umeandikwa Green City. Nje ndio tuna hii ofisi. Utaikuta imeandikwa nje, pata mchele na sembe.
Leo gramu 2460 ni sawasawa na kilo 2 za dhahabu ambazo ni fedha nyingi sana. Sasa serikali iko macho, tunaendelea kufuatilia, na wale wengine ambao wana nia ya kufanya hivyo ndani ya wilaya ya Ulanga hamtaweza kukwepa mikono ya sheria. Kwa hiyo nasema hivi tu, sisi ndani ya wilaya ya Ulanga tuko macho, na katika mkoa wote wa Morogoro sisi tunafahamika kwenye upande wa uchimbaji wa madini na tuna madini mengi ambayo yanapatikana ndani ya wilaya hii. Kwa hiyo tunashukuru sana Jeshi la Polisi, Kamati ya Ulinzi na Usalama yote kwa jumla, kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya kuhakikisha kwamba tumewatia nguvuni hao waliokuwa wanatorosha haya madini.
Mimi naitwa Edward Sabi Gulinja, ni kaimu afisa migodi Mahenge. Kwa siku ya leo tumeweza kukamata mzigo wa madini ya dhahabu uliokuwa unachimbwa katika kijiji cha Isiaga na mwekezaji Mtanzania Bwana Junior Mane Kasanga akishirikiana na wawekezaji kutoka nje, raia wa China. Jana alifika ofisini akiwa na mzigo wa gramu 524, Alideclare kwamba ndio kiasi alichokipata, lakini tukawa na mashaka kwamba inawezekana mzigo wale declare sio kitu halisi. Kwa hiyo tukawa na taarifa, tukawa tunafanya ufuatiliaji wa chini chini, kwa tukapata kujua kwamba kuna mzigo mwingine alikuwa nao na alikuwa anautorosha. Kwa hiyo tumefanikiwa kukamata madini ya dhahabu yenye gramu 2460 ambayo tunakadiria kuwa na thamani ya shilingi milioni 337 kama na laki 5. Watuhumiwa tumewakamata na tayari wapo polisi, wanaendelea na mahojiano. Baada ya mahojiano basi tutashauriana pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ni hatua gani pia itafuata. Kwa hiyo ni makosa wamefanya, kwa hiyo taratibu za kisheria zitachukuliwa, tutawafikisha mahala husika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile walichokifanya ni makosa na serikali itakiwa ipate tozo zake, kwa hiyo hawajapatikana. Kwa hiyo walichokifanya ni makosa, kwa hiyo tutawafika kwenye vyombo vya sheria, polisi mpaka mahakamani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya mambo hayajirudii tena.
Ni kiwanda chetu kipo mtaa wa Mlando, ambapo kabla hujafika halmashauri ambako ni mpya, lakini ni hapa nyuma halmashauri ya zamani, kwa nyuma kanisa la Sabato. Ukifika pale ukiuliza Nurusembe umefika. Unga wa Nurusembe upo katika paketi za aina nne. Kuna paketi ya kilo 5, kuna paketi ya kilo 10, kuna paketi ya kilo 25 ambazo mnaziona, na kuna paketi ya kilo 50. Bei za rejareja, kilo 5 shilingi 5,000, kilo 10 shilingi 10,000, kilo 25 tunamuuzia kwa 21,000, kilo 50 tunamuuzia kwa 42,000. Kwa wagonjwa, kuna wale wagonjwa ambao wanakuwa, yani kwa mfano akina mama wajawazito wanashauriwa sana kutumia unga. Naamua kuongeza haya madini ili kuwapa nguvu watoto ambao wanaandaliwa kwa muda mama ambapo anatarajia kusema sasa natakiwa apate mtoto, basi anashauriwa kutumia unga wa Nurusembe. Akila unga wa Nurusembe anakutana na hayo madini ambayo huwa anapewa hospitalini mama nini, vyote vinapatikana humu.